Mwambie Pablo sisi tunamvumilia. Tena mpe salamu zangu. Mwambie Pablo sisi tulimpa kwanza atupeleke nusu fainali.
Hajatupeleka.
Hatukwenda nusu fainali, sisi tumekaa kimya tunamwangalia.
No.
Asituletee za kuleta sasa hivi. Sisi tuna maumivu kwa kukosa ubingwa msimu huu bwana. Mpaka sasa hatujajielewa.
Naam, naam.
Sasa yeye anaposema kwamba watu wawajibike, watu gani wawajibike?
Yaani kuwajibika, unajua ni neno zito hilo.
Ni neno zito.
Ina maana watu hawaeleweki wanachokifanya kwenye
Maana
Ndo maana
club.
wachezaji wanajitoa. Bwana Oscar, wewe umemuelewa kuwajibika vipi? Labda wewe unavyomuelewa.
ndo maana nime
Swala la kuwajibika ambalo Pablo analizungumza, of course anaweza akawa na make sense endapo kunaweza kuwa kuna mahitaji ya kwake aliyatoa kwa management na hayakuweza kutekelezwa, ambayo we are not sure kwa sababu hajazungumza kama alitoa mahitaji ya kwake na hajatimiziwa.
Kutekelezwa.
Lakini turudi tuitazame Simba, matarajio ya kwao na malengo ya kwao. Bado kimtazamo, ukitazama na performance ya Simba na aina ya matokeo wanayoyapata, possibly Simba na matarajio makubwa na mipango mikubwa kuliko uwezo wa mwalimu. Unajua hiki kikosi cha Simba kinaweza kuzungumzwa na vitu vyote.
Ndio.
Watu wametumika sana, wamechoka, watu wamefanikiwa sana, wamefikia labda kikomo, lakini bado haiondoi ukweli kwamba Simba wanayo timu bora. Yaani issue hata Simba inachezaje sasa ikiwa chini ya kocha Pablo. Nimewahi kuzungumza hapa mara nyingi kwamba Simba chini ya Pablo huoni hata identity ya aina ya mpira wanaocheza.
Identity yao.
Sometimes timu inaweza ikacheza na ikashindwa kupata matokeo mazuri, lakini unaweza ukaona kuna progress.
Kabisa.
Namna ambavyo umeiona jana inacheza na namna ambavyo unaiona leo, unaona kabisa kuna kesho hapa ambavyo inakuja. Lakini ukiitazama Simba chini ya Pablo, namna ambavyo inacheza, hauioni kesho. Yaani tofauti ya jana na leo ni ngumu pia kuweza kuipata. Ndio maana kimtazamo nadhani malengo ya Simba na matarajio ya Simba ni makubwa kuliko hiki ambacho mwalimu anakiofa kwenye timu. Ukisema watu wajibike kwa timu kutokupata matokeo mazuri, matokeo juu yanapatikana uwanjani. Mtu wa kwanza kuwajibishwa kwa matokeo asipopatikana uwanjani ni mwalimu. Kwa hiyo kama Pablo anasema watu wawajibike, mtu wa kwanza kuwajibika asema we Pablo.